Hekima wao wenyewe waliponywa. Huwezi kufanikiwa bila hekima. Unaenda kulima alafu huweki mbolea, hata mbolea mvunde huweki. Mazao yamekomaa, hujaenda kuyachukua kwa wakati. Unasema Mungu atanivunia. Mungu nipakilie magunia yangu ya mahindi 70, nahitaji yawe hapa kesho asubuhi. Lazima tukakupime akili kama iko sawa au ina matatizo. Ndugu zangu, katika somo la pili, Paulo anajiita mzee wa imani, na anajiita mfungwa wa Kristo. Mfungwa wa Kristo maana yake kuna vitu alivyoviacha. Ndio maana tunasema namkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Sasa sisi wa Kristo tunapaswa kuachana na pilika pilika ambazo tunatafuta ka gearbox. Ka shetani kanaitwa ka gearbox. Kanadanganya ka shetani ka gearbox. Tumtumainie Mungu. Tutumie hekima ambayo ni elimu. Hekima ni elimu. Prudence. Ndio maana elimu imepewa gender ama imepewa Kiswahili sasa tunakuwa na matatizo yetu haya. Imepewa jinsi au tumezoea kuita jinsia. Elimu imepewa jinsi ya mwanamke mzuri. Elimu ni nzuri. Elimu inabadilisha. Elimu inamsafisha mtu kumtoa ujinga. Enzi zile za Waafrika, mama alikuwa akiwa mjamzito. Enzi zile Waafrika bado tuko chini. Mama alikuwa mjamzito, akiwa mjamzito anaambiwa asile mayai kwa sababu atazaa watoto maparabongo wasiokuwa na nywele. Mnakumbuka eh? Enzi zile wababa waliwaambia watoto wasile nyama ya maini kwa sababu wataoza meno. Kwa hiyo mibaba ilikuwa inakula nyama yenyewe matupu, maini. Sasa hizo maini firigisi firigisi hizo ni tatizo, zitawasumbua watoto. Siku za nyuma tuliambiwa tusifagie usiku kwa sababu tutafukuza malaika na kucha zitakatika wengine. Lakini ilikuwa ni kukuambia kwamba tufanye kazi mapema, tusio wavivu. Tukiwa wavivu hata kanisani hatutakwenda kwa wakati. Na siku za nyuma pia tulikuwa tunaambiwa kwamba watoto mkikosa nidhamu mtakuwa manyani, kama yale manyani ya porini. Ni watoto sugu, watoto waliokuwa korofi, watukutu, ndio yale manyani yaligeuka yakabadilika. Hizo zilikuwa falsafa za kufundisha. Hatutamfahamu Mungu vizuri kama malezi yetu hatujayaweka nyumbani. Ndugu zangu, ni lazima tuanze na misingi ya familia. Familia zetu malezi yanamomonyoka. Kakijana kakishaota ndevu moja kakawa kama ustazi fulani, basi na kenyewe ni kakidume. Baba, baba uniambie kitu. Utakiambia nini? Bibi mkubwa tulia. Hicho ndicho kizazi cha utandawazi, utandawizi na utandawazifu. Ukimuita kijana njoo, anakuja mikono yake ameweka mfukoni, kana kwamba ana hela Exim Bank ana bilioni 40 ameweka. Shida shida. Ukimuita mwanao hata kuitika abe au naam ni matatizo, anakuja tu kama limbwa fulani ambalo halijalelewa. Malezi, makuzi. Mtoto anambishia baba yake. Ah, baba mimi najua zaidi yako bana, we vipi? Sawa, unaweza kuwa na ufahamu zaidi, lakini tujifunze kuwa wanyenyekevu. Wataalamu wanasema be water, be water, be water, uwe maji. Kama hapo maji ya Nakuru ziwani hapo, be water, uwe na utulivu katika malezi. Kwa sababu sasa hivi kuna roho mtaka vitu, roho mtaka vyote na roho mtaka fujo kwenye familia. Ndio maana usishangae mtoto anamwambia baba yake, baba utakufa lini ili nirithi hii nyumba?
Ni nzuri sana, utangulie. Zipo familia hizo. Malezi, tukilegea malezi hapo ni shida. Lakini ni wangapi vijana wao wamebaki nyumbani hawajaja kusali, na hata humuulizi, bwana, mbona hatuendi kanisani? Mbona hatuoni maandalizi hata ya pilika pilika? Wakimsahau Mungu wanageuka kuwa mashetani, na wanenu wakigeuka kuwa mashetani watawageukieni ninyi. Ndio maana unasikia kuna matukio Arusha, yule binti aliamua kutafuta watu wakamuua mama yao, wakamkatakata mapanga, wakamweka kwenye sinki shimo fulani. Na yule kijana mwingine aliyemuua baba yake juzi juzi tuko Iringa wapi. Matukio yako mengi sana. Kisa kuna sehemu tumekwama kwenye malezi. Hatutamhubiri Mungu kwenye familia ambazo zina pancha kama matairi yenye pancha. Hatutamhubiri Mwenyezi Mungu akapendwa kwenye familia ambazo hazina utaratibu. Mtoto anaingia muda wote anaotaka. Binti naye akikua anamuona mama yake ni kama ni kurua tu. Mimi ni joto, wewe ni kurua. Utandawazi, utandawizi, utandawizimu. Ile hali ya kutomuogopa Mungu. Siku za nyuma ulikuwa ukikutana na watoto wanakusalimia wengi, lakini kwenye familia nyingi mnakutana kama mbuzi tu. Labda watamsalimia mwalimu kwa sababu anajua kuna viboko Jumatatu. Hiyo ndio wanajitahidi, au polisi wanaogopa. Sababu ni immigration au shikamoo, wanamsalimia. Tuwe na nidhamu, tutengeneze familia zilizo bora. Onesimo anaitwa kama mtoto wa imani, mtoto Paulo. Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia. Na kusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa ambaye mimi nalitaka akae kwangu, apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Maana yake tuandae watoto wetu wawe watu bora. Tuandalie maisha na kuambia maisha yanaenda hivi, maisha hayaendi hivyo. Onesimo anaitwa kama mwana, mtoto wa kiroho wa Mtume Paulo, anamtuma kazi. Na sisi tupende kazi pia. Tuwe watu wenye bidii. Bila bidii hatufiki mbali. Maisha yote yanahitaji bidii. Ili ufaulu unahitaji bidii. Nyewe wanafunzi mbwatiwa ICS mnaoniangalia, na wanafunzi sijui wa chekechea, wa form 1, wa shule ya msingi, ili mfaulu lazima muweke bidii. Hakuna cha Mungu alimbariki huyu, hakuna kubarikiwa, lazima uweke bidii. Hata maisha ya biashara, ninyi ambao wengine ni mabahili kwa zaka, Mungu anawaona na mnajijua. Hata kutajirika lazima uweke kwanza Mungu na uweke na bidii. Uamke mapema, ufungue duka lako mapema na kuomba baraka za Mungu akutangulie. Bila Mungu sisi si chochote, si lolote. Kristo. Injili takatifu, Bwana wetu Yesu Kristo anawaona makutano mengi au wengi wakifuatana naye. Aliwaona ni wengi walimfuata Yesu, wanafikiri kila siku mambo yatakuwa kamseleleko, kila siku mambo yatakuwa ni mepesi tu. Ukristo ni jasho, Ukristo ni jasho, Ukristo ni jasho. Sasa nitawapeni simulizi moja la watu waliomfuata Yesu kwa kiherehere tu. Kwa kiherehere. Na hivyo hivyo hata hivyo kwenye kwaya, mtu anaweza kaingia kwenye kwaya kwa kiherehere tu. Kiherehere chake hakitamfikisha mbali, kwa sababu atahudhuria mafundisho au mazoezi siku tatu na kupotea. Atakaa hapo Jumapili tano na kuacha wanakwaya. Kumbe ni lazima tunapofanya jambo tuwe na udumifu. Hilo ndio fundisho, udumifu, persistence. Ili tufanikiwe katika maisha yote, tunahitaji kuweka bidii na kutorudi nyuma. Mwanafalsafa mmoja anaitwa Confucius anasema haijalishi unatembea kilomita ngapi, utafika, ili mradi tu usirudi nyuma, wewe endelea. Hata mtende ulianzia mchikichi. Niwapongeze kwanza kwa matofali Mlivyoweza kutayarisha, na wapongeza sana. Asante. Mtende ulianza kama mchicha, sio mchikichi. Michikichi tunayo mingi. Okay. Hongereni kwa kazi. Ni bidii. Mjipigie makofi basi. Hayo matofali yasingepandishwa kwa rozari ya huruma ya Mungu. Kwa ajili ya mateso, matofali yapande juu, haiwezekani. Rozari ya huruma ya Mungu kwamba ndio yapandisha hayo matofali. Hata mngesali rozari yenye mnyororo, sio mnyororo wa 12. Akina mama mnazijua rozari za aina nyingi, nyingine Roho Mtakatifu anazifahamu, nyingine mmeundaunda tu nyewe wenyewe, mmeundaunda. Kwa hiyo maisha yetu yanamhitaji Mungu. Anasema makutano mengi. Sasa siku moja mtu mmoja alikuwa anatupatia simulizi padri mmoja kwamba Yesu aliwaambia mitume wake, mitume wangu, na kule tuendako hakuna pa kuwekea kichwa. Kwa hiyo kila mmoja abebe jiwe lake. Bebe, kila mmoja abebe jiwe la kuwekea kichwa, kuegamia. Hiyo ni simulizi ya kufundishia. Petro mtume akabeba kahivi, kajiwe kadogo tu kahivi, wengine wakabeba makubwa. Sasa wametembea wakatembea, wanajiuliza tutakula wapi sasa? Mbona Yesu ageuzi haya? Tufikie haya mawe yatageuzwa kuwa mkate. Mbona Yesu vipi? Wameenda basi, wakasema jamani, kila mmoja ainue mkono wake na jiwe lake. Walioinua kwa nguvu, wengine kwa shida. Petro akainua kajiwe kake tu kadogo, kakivivuvivu kidogo. Maana Mtume Petro ni kama miaka yote hiyo alikuwa anaumbwa kama mseminaristi, anatengenezwa vizuri zaidi, ndio maana baadaye anakuwa kiongozi wao. Akainua kajiwe kake tu kadogo, kuinua kajiwe kadogo hako, Yesu akasema, E Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa kuwa wema wako hauna mipaka, tunaomba mawe haya yageuke kuwa mikate. Petro akawa na mkate kake kadogo kama lile jiwe lake. Sasa na Yesu hapo, hiyo simulizi inasema Yesu akasema hakuna kugawana, kila mmoja abebe mzigo wake. Petro akala hako kamkate kadogo tu, akala kwa masikitiko sana. Kimoyomoyo akasema ngoja siku nyingine Yesu akisema tubebe mawe, nitabeba litambo la jiwe alafu nione kama Ewa, sasa siku ikapita, Yesu akapeleka Injili, akahubiri, akahubiri, akahubiri milima. Petro amekaa tu anasema, yani akisema kuchukua jiwe nitachukua mtambo wa jiwe kubwa. Akaambiwa wameenda, akaambiwa sasa kila mmoja ashike mawe, jiwe lake, kila mmoja ashike jiwe. Petro akafuata jiwe likubwa, yani hata kumuinua ni kazi. Sasa leo nakomesha leo. Yesu akamwangalia Petro, hiyo simulizi sasa Yesu akamwangalia Petro akamwambia leo utatembea na hilo lijiwe vijiji na vijiji, Samaria, si wapi wapi pote. Mbona hatoi surprise Yesu? Petro yuko tu na lijiwe lake, halijageuka wala hajasema chochote. Masikitiko ya jioni, Yesu akasema jamani, sasa kila mmoja arushe jiwe umbali, na litakaporushwa jiwe likaangukia karibu, kifo chako ndicho kitakuwa cha karibu hapa hapo. Petro alisikitika sana. Petro alisikitika sana kwa sababu ana jiwe likubwa na hata lirusha mbali sana. Kwa hiyo likaangukia karibu na kifo chake kitakuwa karibu. Jiji likawa dirisha. Jiji likawa dirisha. Kuna watu wanaiba mabegi ya watu, baada ya kukuta pesa wanakuta pampers zimo.
Maisha yetu tuweke bidii na bidii zetu zitatupatia matumaini makubwa na mafanikio. Mwishoni Yesu Kristo anatoa fundisho fulani kwamba ni nani ambaye anaweza kutafuta vitu vikubwa sana alafu baadaye asivikamilishe? Watamcheka. Yaani ni kama vile unataka kujenga nyumba kubwa ambayo ina vyumba 40. Kwa akili ya kawaida, kama wewe sio milionea hautaimaliza, na wajukuu zako wanaweza kazaliwa usimalize, mpaka kwa neema ya Mungu ya namna fulani. Kwa hiyo hapa Yesu anataka kutuambia katika maisha yetu tujiandae katika kila kitu, tuweke bidii, tuweke bidii. Na pia tusio wagomvi. Tumesikia mtu mmoja huyu kwanza tumeanza kupata simulizi kwamba mtu mmoja anataka kujenga nyumba halafu nyumba haikamilishi. Nyumba haikamilishi. Ni kama wakati fulani, mwaka fulani, sisi hapa Wanasunuka tuliwahi kwenda tukafyatua tofali alafu tukashindwa kuzileta hapa, zikanyeshewa zikaharibika. Ni malaria, haikubaliki. Sasa fundisho jingine la pili anaposema kwamba ukitaka kwenda kugombana na mtu lazima usome jeshi lake lina uwezo gani. Hapa nataka kutuambia kwamba katika maisha tusishindane. Waha wanasema ndo lyaduke lyamekale ni lyagasabu lilalema. Waha, Warundi, Wanyarwanda na Wahangaza. Wengine wakasema chuki nichukie, moyo wangu niachie. Turidhike na maisha lakini tusibweteke. Unajua kuna kuridhika na kubweteka. Tuwe tunaelewa hii misemo, kuridhika na kubweteka. Kubweteka maana yake unakuwa jobless,